Sisi kama wachezaji, benchi la ufundi tumejiandaa vizuri. Wachezaji wote mpaka sasa hivi hakuna mwenye majeraha zaidi ya Kambole, lakini pia anaendelea vizuri. Tuna imani mechi hiyo tutafanya vizuri, tutakuwa mchezo mzuri. Tunakaribisha yote muweze kuja na mashabiki, na imani tutapata ushindi katika mechi hiyo. Kwa hiyo tumepoteza mchezo katika mechi ya kirafiki, lakini sisi kama wachezaji hamna lolote lilotuathiri, maana sio mara ya kwanza kupoteza, hata mwaka jana tumepoteza hivyo, lakini tumekaa vizuri, tumepambana tuweza kuchukua kombe. Tuna imani sisi kama wachezaji hatujapoteza kisaikolojia, tupo vizuri na imani mechi ya kesho tunaweza kupata ushindi bila wasiwasi. Sisi tumejiandaa vizuri kama wachezaji na mpaka sasa tupo salama salmini, hatuna pressure yoyote ya mechi, na imani kesho tunaenda kuitetea ngao yetu. Surprise mtaona kesho hiyo hiyo Mungu akijalia. Njooni kwa wingi uwanjani inshallah. Kweli imetuathiri, lakini hatuwezi kusema kama imetuathiri, maana wakati tunakwenda mapumziko mwalimu alitoa program kwamba kila mchezaji aweze kupata program na aweze kufanya mazoezi. Lakini kwa wachezaji wageni labda kwamba tulichelewa kuingia kambini kweli, lakini mpaka sasa hivi sisi mazoezi tunafanya vizuri, na mpaka leo hii tufanya mazoezi ya asubuhi, wachezaji wote wana morali kuelekea mchezo wa kesho. Kila mmoja anaweza kupambania jezi ya Yanga na kuweza kufanikisha jambo la kesho inshallah. Kwanza kwa mchezo wa kesho ni mchezo ambao ni nakutana timu ambazo timu kubwa Tanzania, na wachezaji wenyewe wana hamu kucheza hiyo mechi ya timu hizo ya dabi. Kwa hiyo kila mchezaji anaonyesha kitu alichokuwa nacho mazoezini ili aweze kupata nafasi kesho za kuonyesha pale siku ya kesho. Kwa hiyo sisi kama tulikuwa hapo zamani tunakaribisha vizuri wachezaji na tunaambia umuhimu wa mechi hiyo hapo. Kwa hiyo mpaka wenyewe mpaka sasa hivi wana hamu kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo tunachosubiria ni kesho tu basi, surprise mtakuja kuona pale uwanjani Mungu akipenda inshallah.
Asante sana Bakari, na tukutakia mchezo mwema na maandalizi mema ya kesho.
Asante, asante. Inshallah, inshallah. Asanteni.
Ndugu zangu, tumefikia mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo wa ngao ya jamii kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ujumbe tu mmoja wa mwisho kwenu, tuendelee kuitangaza mechi, tuendelee kuwahamasisha watu kufika viwanjani kama nilivyosema hapo awali kwamba huu ni mchezo kwa ajili ya kurejesha kwa jamii kile ambacho kinapatikana kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kushiriki kikamilifu, lakini pia ni vizuri pia watu sisi tukawahimiza mashabiki ama wadau mbalimbali wa mpira wa miguu basi kushangilia kistaarabu, kwa sababu mpira ni mchezo ambao umekuwa ukiunganisha watu wengi duniani, ukitengeneza marafiki, na hivyo ni vema basi mchezo wa mpira wa miguu unapokamilika basi tubakie kuwa marafiki, tuendelee na maisha. Mimi ni Karim Boimanda kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo. Asanteni sana.